Jonathan na Ikangalombo naye pia ataweza kuondoka katika msimu huu, lakini pia Yao Kouassi atatolewa, ataingizwa katika roster ya wachezaji ambao wanakwenda kucheza katika michuano ya kimataifa kutokana na majeraha aliyonayo.
Yes. Okay.
Kwa hiyo unagundua kwamba inakuwa ni idadi ya wachezaji sita wa kigeni ambao hao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, na usajili utakaofanyika maana yake ni wa wachezaji sita ambako mpaka saa hizi washasajili wachezaji wangapi?
Yeah. Sawa. Okay.
Watano.
Watano.
Imebakia nafasi moja ya sita ambayo ni ya mlinzi wa kati ambaye nafikiri ni Frank Assinki ambaye anakuja kwenye klabu ya Yanga, na kwa hivyo idadi ya wachezaji wangapi?
Yeah.
Wachezaji sita wageni.
Wachezaji sita.
Kwa upande wa wachezaji ambao ni wa kizawa, unazungumzia mtu kama Mkude, nafikiri itakuwa ndio anaaga kwenye klabu ya Yanga.
Yeah. Okay.
Nickson Kibabage atakuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Yanga.
Salamba, habari za wakati huu?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Bwana, mimi pia hata kama hujaniuliza namshukuru Mungu silalamiki. Bana, taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini usajili umeshafanyika kwenye klabu ya Yanga na tumeona maingizo mapya yakiwa wanafanya mambo yao kwenye viwanja vya mazoezi, lakini ziko taarifa pia za nyota kadha wa kadha kupewa thank you ndani ya klabu ya Young Africans. Mpaka sasa hivi mashabiki wako pia Dominic Salamba hawajasikia ile listi nzima ya wachezaji hasa wa kigeni ambao wamepewa thank you na wazao ambao wote sasa hawatakuwepo kwenye kikosi cha Yanga kwa msimu wa mwaka 2025 2026.
Nafikiri kwanza kwa upande wa Yanga, ukiangalia kwa maana ya timu yao jinsi ilivyo, nafikiri kuna baadhi ya nyota ambao tayari waliweza kuwaacha, ingawaje utamaduni wao wa Yanga umekuwa tofauti kidogo wa kuweza kutoa zile thank you.
Yes.
Ukiangalia Chama, of course hata kwa sehemu ya kikosi cha msimu unaokuja, Aziz Ki alishaondoka, bado kama biashara, Musonda alishaondoka na karipoti ambako amekwenda, lakini pia Aucho nafasi yake tayari Yanga ishaondoka, lakini pia kuna Jonathan na Ikangalombo naye pia ataweza kuondoka katika msimu huu, lakini pia Yao Kouassi atatolewa, ataingizwa katika roster ya wachezaji ambao wanakwenda kucheza katika michuano ya kimataifa kutokana na majeraha aliyonayo.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Okay.
Kwa hiyo unagundua kwamba inakuwa ni idadi ya wachezaji sita wa kigeni ambao hao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, na usajili utakaofanyika maana yake ni wa wachezaji sita ambako mpaka saa hizi washasajili wachezaji wangapi?
Yeah. Sawa. Okay.
Watano.
Watano.
Imebakia nafasi moja ya sita ambayo ni ya mlinzi wa kati ambaye nafikiri ni Frank Assinki ambaye anakuja kwenye klabu ya Yanga, na kwa hivyo idadi ya wachezaji wangapi?
Yeah.
Wachezaji sita wageni.
Wachezaji sita.
Kwa upande wa wachezaji ambao ni wa kizawa, unazungumzia mtu kama Mkude, nafikiri itakuwa ndio anaaga kwenye klabu ya Yanga.
Yeah. Okay.
Nickson Kibabage atakuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Yanga.
Okay. Vipi kwa upande wa Abubakar Salim Sure Boy, ziliibuka pia taarifa ya kwamba bado atabaki ndani ya kikosi cha Yanga.
Nafikiri ni yupo Shoboi yupo, Shoboi yupo abakia Yanga, Mkane yupo, Kibwana yupo, wote hao wapo kwenye klabu ya Yanga, waendelea kuwepo.
Okay. Ndio. Unaona nafasi ya Sure Boy ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu toka sajiliwa hakuwa na wakati mzuri sana wa kucheza, ijapokuwa kiwango chake pia kilionekana kwenye mechi ya Club Africain, lakini baada ya hapo hakuwa na wakati mzuri. Young Africans wanaendelea pia kumbakisha kwa mujibu wa vyanzo vyako. Unaona nafasi yake kwa msimu mpya, na Young Africans isitoshe imesajili wachezaji wengi kwenye eneo ambalo yeye Sure Boy anacheza.
Kuna wachezaji unakuwa nao kwenye special occasions. Nakumbuka kuna kipindi Alex Ferguson alimsajili Eric Larsson kwa kazi maalum tu, akiwa ameshastaafu kucheza mpira, yule Msweden, yeye akamchukua na akaja akampatia yale magoli.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu kama kina Sure Boy, huwezi kumuona leo Sure Boy pengine akiwaza kwenda kuuzwa Europe au sehemu nyingine.
Okay. Yes.
Na wachezaji ambao wana experience kubwa katika mpira wetu, lakini pia anaweza kukupatia kitu kile unachokihitaji kwa wakati fulani.
Yeah. Yes.
Sio mchezaji ambao unaweza ukamtumia pengine akawa ni regular starter kwamba akacheza muda wote, hapana.
Yeah.
Sasa mchezaji kama huyu ambaye anaweza akatoa maamuzi kwa baadhi ya mechi, wakati mwingine ni vizuri kuweza kuwa naye. Kumbuka msimu uliopita baada ya kina Aucho kuwa hawapo na majeraha na kadi na nini katika zile mechi ambazo zilikuwa ni za kimataifa, bado aliweza kuzima na akatimiza maelekezo pamoja na yeye na kina Mkude. Lakini kumbuka Yanga wanawafunga wale nafikiri timu ya Tunisia ile na Club Africain, kazi ambayo alipiga Sure Boy hakuna ambaye aliweza kutarajia.
Yeah.
Kwa hiyo wachezaji ambao wana experience ukiwatuma wanatumika. Kwa binafsi mimi kwa sababu ni mzawa, angekuwa ni mgeni tungesema pengine unatumia vibaya matumizi. Ni mzawa. Leo hii kuipata quality ya Sure Boy Tanzania unapata kwa timu gani?
Wachezaji wangapi ambao wana ubora kama kwake yeye wazawa? Kwa hiyo lazima aendelee kubakia Yanga. Na ukiangalia Yanga wameendelea kuwa retain wakina Dennis Nkane, wameendelea kuwa retain wakina Shwaboi, wakina Kibwana na wengine walionao, kwa sababu nini?
Yes.
Ndio quality za ndani katika nchi yetu.
But eneo la golikipa Young Africans hakuna maboresho ambayo yanafanyika ukiachana na Djigui Diarra kuongezewa nafasi ya kuendelea kusalia kwenye kikosi hicho, lakini tumeona kuna magolikipa ambao hawatumiki kina Abdultwarib Msheri hawapati nafasi ya mara kwa mara, Khomein hawa pia wataendelea kusalia. Na kwa jicho lako pia unafikiri ni sahihi wote wawili wakiendelea pia kusalia ndani ya klabu ya Young Africa?
Hiyo ni nafasi nyeti, nafasi nyeti kwa sababu ukiangalia kipa namba moja, ujue hakuna nafasi ambayo ni ngumu kufanya mabadiliko kama nafasi ya goalkeeping. Hii nafasi ambayo mtu akiweza kushine anabakia pale pale katika ubora wake.
Yes.
Na Yanga walifahamu nafasi ya goalkeeping na nafasi ya ulinzi. Kwa hiyo ambacho kimetokea ni kwamba Diarra yupo katika ubora wake. Kwa hiyo Khomeini na Msheli manake wapo kwa ajili ya kumchallenge. Ndio maana kwenye maeneo mengine unakuta wanatumika. Cha msingi tu ni yeye ndo anakuwa anafanya nao mazoezi. Kwa hiyo kitu cha kawaida, hata leo ukienda Manchester United ukiuliza kipa utaambiwa Onana, kwani ana kipa mwingine?
Yeah.
Ukienda the same Arsenal utajua kipa mmoja. Yaani mara nyingi timu nyingi tunakuwa tunajua makipa namba moja tu, kwa sababu ni nafasi ambayo ngumu kumwona golikipa akifanya nini mabadiliko, lakini ikitokea in case ndio unakuwa na kipa namba mbili ambaye anakuwa na ubora.
Yes. Mabadiliko.
Sasa kwa mfano ukiangalia katika ardhi ya Tanzania, miongoni mwa makipa bora ni Msheli pamoja na Khomeini, huwezi kuacha kuwazungumzia.
Okay.
Kwa hiyo wanatakiwa waweze kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, kwa maana kuja kumchallenge Diarra, lakini pia kuja kujiimarisha kwa siku zijazo.
Samba nafikiri ni Ayub Suleiman ni miongoni mwa magolikipa ambao pia anatajwa kupata nafasi ndani ya klabu ya Yanga ama kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Unamzungumziaje na yeye kama endapo Young Africans wakifanya kweli ongezeko la golikipa huyo?
Sidhani kama Yanga wanaweza kuwa na makipa wanne. Hiyo itakuwa ni matumizi mabaya ya resource.
Okay.
Makipa maximum inakuwa ni matatu, isipokuwa walinzi wa kati wanaweza kuwa wanne
Yeah.
kiufundi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri unapozungumzia kwamba kipa mwingine, maana yake wamchomoe kipa mmoja kati ya Msheli au Khomeini.
Yes.
Sasa hiyo bado silipata, lakini kama atakuja maana yake itabidi mmoja aweze, lakini binafsi nikiangalia kwa upande wa Ayubu na hao wawili bado nafikiria ni bora kuliko Ayubu.
Salamba, kumekuwa na watu wanasema baadhi ya maneno kwamba kuna wachezaji huwa wastahili kuvaa jezi ya klabu ya Yanga, lakini bado wapo katika timu ya Young Africans kwa sababu hawapati nafasi. Mara kadhaa pia walikuwa wakionyeshea vidole wachezaji kama kina Farid Musa, kina mwalimu anayekuja anashindwa kumpa nafasi, kina Dennis Nkane hao ambao tunazungumza hawapati pia nafasi hiyo mara kwa mara kwenye kikosi. Lakini pia kuna wakati hata kina Andabwile wanatajwa kweli kweli, miongoni mwa wachezaji ambao hawastahili kuvaa nembo ya klabu ya Yanga kuipambania, kwa maana ya kwamba hata kama wakiwa wanatokea benchi hawakuonyeshi kitu kikubwa zaidi. Ni baadhi ya maneno na si maneno yangu, na mimi nanukuu tu wanaosema wadau. Kwako hili imekaaje? Ni 10% zinazungumzwa ama wewe una tofauti mtazamo na hiki ambacho wadau wanakizungumza?
Mimi nina mtazamo tofauti, nafikiri ni kiburi cha kutumia wachezaji wengi wa kigeni. Unajua ligi yetu inachukua wachezaji 12 wa kigeni, na mpaka unakwenda kuchukua mtu wa kigeni, maana yake anakuwa na ubora uliokuwa umepitiliza.
12, yes. Yeah. Yeah. Yes.
Na ukiangalia hata katika mafanikio tulionayo katika Simba na Yanga mchezo wa kimataifa, 80% ya ambao wanatupelekea kufika nusu finali, robo finali wachezaji wa kigeni.
Yeah. Wa kigeni.
Kwa hiyo uwezekano wa kuwaona wazawa hawa wakitumika ni mdogo, kwa sababu winning team never change. Timu inayoshinda huwezi kuibadilisha.
Yeah.
Kwa leo unataka uniambie leo Dennis Nkane ni bora ndani, lakini je, unaweza kumcompare labda na Pacome?
Hapana.
Unaweza kumcompare pengine na Max?
Hapana.
Unaona, kweli vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo hawa ni vijana ambao wanachukuliwa in case na kwa sababu, lakini wanazungumza tu.
Yes.
Wakati mwingine wanatumika, lakini kutumika kwao sio kule kwa excessive kama hawa wa kigeni.
Yeah.
Kuna kipindi tunazungumzia Yanga Nkane aliokoa Yanga nadhani kwenye michuano ya FA aliweza kuwasaidia kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri kuna nafasi waga wanakuwa wanawatumia, lakini hawawezi kuwa regular. Maana ukitaka awe regular, maana yake sasa leo Yanga wasimtumie leo Yanga tunapozungumzia hapa, kwa Pacome akae benchi, Dube akae benchi, sijui nani akae benchi ili aingie Farid Mussa aweze kucheza.
Yes.
Kipa Farid Mussa alikuwa na majeraha ya muda mrefu ambaye alikuwa anamsumbua.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni sehemu nzuri. Hata ukienda Manchester timu nyingine kuna vijana wa pale pale wapo ambao hawapata nafasi mara kwa mara, lakini kwenye Carling Cup, kwenye Carabao hizo, kwenye FA unaona wakiweza kushiriki. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni sahihi kuwa nao na wanakuwa na challenge, na ndio wale ukiangalia timu yetu ya taifa hiyo Taifa Stars ambapo kwenye chani Yanga wachezaji wangapi?
Yes.
Wachezaji 6 ambao wako regular sasa pale unakuta kuna Baka, kuna Jobu, leo hii kuna Meduseni, leo hii unamzungumzia mtu kama nani Mudathiri Haya, leo hii unamzungumzia mtu kama Sheani, wapo kwenye timu na wana Na wanacheza.
Yeah. Yes.
Maanake nini? Kutokana na ubora wanaopata kwa nini? Kwa hao wageni. Kwa hiyo kuwa sehemu ya kikosi, kikosi bora kinapatikana mazoezini.
Yeah.
Ukiona leo hii wakina Pacome wako bora, ule ubora wanaopata kwa sababu wana train na kina Nkane ndio wanawasaidia kuweza kuwa bora.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo ili kile kiwango chao kuweza kumaintain, manake wanapata enough challenge mazoezini ambayo inawafanya waweze kuimarisha.
Yes. Yeah.
Ndio maana ni lazima uwe na timu kubwa. Kwa hiyo usiangalie tu hii first 11 ukaiona kwamba ina train yenyewe, manake kama wao watakuwa timu moja, opponent wao ndio watakuwa unaowataja na wanakuwa wanawa challenge, ndio wale viwango vyao vinakuwa vinapanda siku hadi siku.
Salamba, mimi nikushukuru sana kwa dakika chache tu. Tuendelee pia kuizungumzia Jamvika na Salamba kwa sababu ndiyo ufalme ambao umebaki kwa kila Mtanzania ama kila mtu kuenjoy maisha yake na kujitwalia fedha nyingi bila kikomo.
Nafikiri Jamvika na Salamba ndio msimu umerudi.
Okay.
Msimu umerudi.
Yeah.
Ukiangalia mimi kwangu nafikiri ni msimu wa ushindi. Ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka wa ushindi.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo binafsi nafikiria kwamba niwaambie tu Tanzania waje kutujaribu, waje kuwekeza kwenye Jamvika na Salamba.
Ndio.
Unafanyaje? Piga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then namba ya kampuni 610 251 28, kisha unaweka kiasi kwa siku 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000, na wale VIP 30,000 kwa siku 5.
Yeah.
Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri kutumia mtandao wote ambao unaotumia wa simu, kisha utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV umejiunga na kuanza kufurahia huduma bora ya Jamvika na Salamba.